Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye mechi ya NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania Bara imemalizika. Young Africa wakilazimishwa sare ya bila kufungana na Kagera Sugar katika ardhi ya nyumbani Kaitaba, nyumbani kwa Kagera Sugar wakiwa wenyeji wa mchezo, na Young Africa wameambulia alama moja, lakini pia Kagera nao wameambulia alama moja baada ya kusuluhu na Young Africa. JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa anasema kama sio juhudi binafsi za waamuzi, Kagera Sugar angepata alama zao tatu kabisa, lakini ndo hivyo, nafikiri ishu ya waamuzi itangazwa kuwa janga la taifa kwenye soka. Sema kama walikuwa na ahadi wanastahili kupewa kazi, imefanyika, ila watoto walikaza sana, na bao ambalo limefungwa na Kagera Sugar lilikuwa ni bao halali, lakini mwamuzi ameamua kuwa nyima Kagera Sugar. Kwenye kipindi cha kwanza Kagera walipata bao ambalo lilionekana kuwa offside. Katika picha za marejeo inaonyesha kwamba bao wakati mpira unapigwa mchezaji alikuwa onside, mabeki wa Yanga walimwacha huku akiamini yuko offside na akaweza kufanikiwa kuweka kambani, lakini mwamuzi akawanyonga Kagera Sugar. Hatimaye wameambulia alama moja mbele ya Young Africa ambao walikuwa wanautafuta mchezo kwa asilimia 50 kwamba wanaweza wakapata angalau alama tatu ambazo kilikuwa ni mechi ya kiporo, lakini hawajafanikiwa. Isivyo bahati, Kagera Sugar nao wamepata alama moja. JEMEDARI anashusha lawama kubwa kwa waamuzi wa soka la Tanzania, na hakika waamuzi imekuwa ni kilio kikubwa katika ligi kuu ya Tanzania Bara ya NBC, hasa wanaochezesha mechi za timu ndogo na timu kubwa wamekuwa wakishindwa kuwa na maamuzi ambayo yana busara. Mwamuzi msaidizi line 1 na line 2 walipaswa kumsaidia mwamuzi wa katikati, lakini isivyo bahati wakawanyima Kagera Sugar bao ambalo limewafanya wapoteze alama tatu katika ardhi ya nyumbani. Iwapo bao lingehesabiwa, basi Kagera Sugar leo wangemfunga Young Africa bao 1-0. Isivyo bahati pia Kagera Sugar walikaza ilivyo. Hili linaweza likawa ni janga la taifa na wanapaswa kulitangaza kwamba sisi Tanzania hatuna waamuzi bora wa kuamua matukio makubwa kwenye mechi za Simba na Yanga ambapo wanacheza na timu ndogo za ligi kuu ya Tanzania.